Wasijenge karibu na laini kubwa, kwa sababu athari zake zinakuwa kubwa na madhara yake yanakuwa ni makubwa zaidi kwa wao pamoja na kwa taifa.
Wananchi visiwani Zanzibar wameshauriwa kuacha tabia ya kujenga sehemu za makaazi katika laini kubwa za umeme ili kujiepusha na athari mbalimbali zinazoweza kujitokeza laini hiyo inapopatwa na hitilafu tofauti. Ushauri huo umetolewa na mhandisi mgavi kutoka shirika la umeme Zanzibar ZECO Ali Hassan wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari akiwa katika mwendelezo wa ziara zinazofanywa na watendaji wa shirika hilo ili kuboresha upatikanaji wa uhakika wa huduma ya umeme kwa wananchi.
Kwa wananchi, wakiziona waya za umeme zipo chini, wachukue hatua ya kutupa taarifa kwa kupiga nambari yetu ya dharura. Na katika hatua kama hizo, sisi tunafanya jitihada, ripoti ilokuwa waya upo chini au ya shoti, kwamba tunaacha ripoti nyinginezo kwa ajili ya kuifuatilia hiyo. Neno wananchi wasijenge karibu na laini kubwa, kwa sababu athari zake zinakuwa kubwa na madhara yake yanakuwa ni makubwa zaidi kwa wao pamoja na kwa taifa.
Aidha, mhandisi Hassan amesema wamepokea taarifa ya kuanguka kwa nguzo ya laini kubwa ya umeme na tayari watendaji wa shirika hilo wapo katika harakati za matengenezo ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma hiyo kwa haraka.
Tulipokea taarifa kwamba kuna mlio mkubwa wa kama mzinga ambao umetokezea maeneo ya Kisauni. Kwa bahati nzuri au mbaya, mafundi wetu ikabidi waanze kutafuta wapi kwenye tatizo, laini haikai. Tukapata taarifa kwamba kuna waya zipo chini. Baada ya mafundi wetu waliokuwepo zamu kwa muda huo kufika hilo eneo kuthibitisha kweli waya za umeme mkubwa upo chini, ikabidi tuchukue hatua ya lile eneo ambalo lina tatizo tulitenganishe lisiwepo katika mfumo, ambapo kuna transformer 4 ambazo zipo nje ya mfumo ambao watu hao wameathirika, hawana umeme kwa muda huu. Na Mungu akitujalia mnamo muda wa kama saa 10, 10 na nusu watapata huduma hiyo ya umeme. Na tunafanya inspection na tayari tulikuwa tushaiweka katika mpango kazi kwamba nguzo hizo kwa ajili ya kubadilisha, lakini ile tarehe iliyopangwa kubadilisha, bahati nzuri au mbaya, zimeanza hizo kuliko hiyo tarehe ambayo tumepanga kwa ajili ya kuzibadilisha.
Wakizungumzia uboreshwaji wa umeme katika maeneo mbalimbali yaliyokuwa yakikabiliwa na changamoto ya umeme mdogo, wananchi wa kijiji cha Kibele Istikama wamesema awali walikabiliwa na changamoto hiyo, ila kwa sasa wanapata huduma nzuri ya umeme baada ya shirika la umeme Zanzibar ZECO kufanya marekebisho katika eneo hilo.
Tabu kwa umeme mdogo, kwa sababu kama unatia kitu kwenye oven kuchoma, kiandazi hakiji juu, kinarudi pale pale. Wiki hii palipoboreshwa hali iko nzuri, lakini kutoka hapo nyuma taa hapa inawaka taa hup, halafu hup inazima bila kuguswa switch yoyote, halafu inakuja hup inawaka, inakuwa hivyo tu.
Tatizo kubwa la umeme mdogo ambao ulitupa shida sana, ambao ulitusababishia mambo mengi ambayo ya kiuchumi yaweze kusimama. Na baada ya kupata hiyo, tulikaa tukaweza kupeleka taarifa katika shirika la umeme, tukakutana na viongozi tukawaelezea lile tatizo. Nayo tunashukuru Mungu kwamba walikaa na wao wakafanya jitihada zao, wakatusaidia vya kutosha, na sasa tunashukuru Mungu alhamdulillah kwamba sasa ile azma ya serikali pamoja na shirika la umeme kuweza kutuwekea umeme ulio uhakika, sasa kwa kweli katika kijiji chetu upo na tumeupata na tunafurahia sana hivi sasa, na tunashukuru sana. Kiuchumi ataweza kuendelea katika kijiji chetu pamoja na sehemu zote ambazo zinahitajika umeme. Kwa hivi sasa vijiji vyote ambavyo vilikuwa ni vinne ambavyo vilikuwa vina shida ya maji na ya umeme, sasa vijiji vyote vimeondokana na azma hiyo ambayo na transformer ambayo imewekwa ni kubwa, yenye uwezo mkubwa, na kwa kweli viongozi waliweza kutafakari kwa kina na kuweza kuliondosha tatizo hili ambalo litakuwa kwa muda mrefu sana. Tunaweza kufurahia huu umeme wa uhakika na tatizo hili litakuwa limeondoka kwa muda mrefu sana. Tunashukuru sana shirika la umeme na vile vile tunaishukuru serikali kwa jitihada zake ambazo zinafanya kwa wananchi wake kuhakikisha kwamba inawafikishia ile umeme wa uhakika na ile huduma ya jamii ambayo inastahiki.
Lela Hamisi, MiniTalkTz.